Katika Spoga Online tunakusogezea sababu tano ambazo zinaweza zikapelekea Yanga kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Zalan FC. Sababu ya kwanza unatizama kabisa ni kwamba Yanga wana faida ya kucheza michezo miwili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga wana faida ya kucheza michezo miwili, michezo hiyo yote ni sawa na wakiwa nyumbani. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inawapelekea Yanga kuweza kupata ushindi dhidi ya Zalan au kusonga mbele katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa. Kama ambavyo unafahamu, kuna figisu nyingi ambazo zinafanyika kwa timu za Afrika ambapo wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Hata Mosimane wakati anakuja, Pitso Mosimane wakati anakuja kuzungumza na Yanga aliwahi kusema kwamba ili uweze kufanikiwa katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi shinda michezo yake yote mitatu ya nyumbani ambao unakutana nayo katika hatua ya makundi, basi unaweza kusonga mbele, maana kila timu inashinda nyumbani. Sasa Yanga wana faida ya kucheza michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Zalan FC. Hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Sababu ya pili, Zalan FC wamekuja wamechelewa sana, pengine uchovu wa safari, miundombinu yao mibovu, lakini pia hali ya uchumi inaweza ikapelekea wao kuweza kukumbana na mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha wao wakaondolewa mapema na klabu ya Yanga. Hiyo ni sababu ya pili ambayo wamefika wamechelewa. Lakini sababu ya tatu, ugeni wao katika mashindano. Hii inaweza ikawa sio sababu kubwa sana, lakini Zalan sio wakongwe, bado hawafahamu figisu za ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga msimu uliopita nakumbuka walitolewa na Rivers. Pengine walijifunza na safari hii, hiyo inapelekea wao kuwa na uzoefu dhidi ya Zalan. Kumbuka Zalan mafanikio makubwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Sudani Kusini, lakini pia kombe la shirikisho la FA la nchini kwao. Lakini mbali na hapo hawajakuwa na mafanikio yoyote. Hivyo unaona kabisa wana ugeni mkubwa sana katika michuano hii. Sababu hiyo inawapa Yanga nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele dhidi ya Zalan. Lakini sababu nyingine na sababu kubwa kabisa ambayo inakuwa ni sababu ya nne ni Yanga kuhitaji zaidi kusonga mbele katika michuano hii, ambapo unaona kabisa Yanga wameweka nia ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi, tofauti na Zalan ambao pengine wanashiriki ili kuongeza uzoefu. Kulingana na taarifa ambayo imetoka nchini Sudani Kusini, wao wanatarajia kuweza kutoa changamoto tu dhidi ya Yanga, lakini bado hawana yale malengo ya kufika hatua ya makundi kwa sababu wao wenyewe wanakiri bado ni wachanga. Sababu kubwa nyingine na ya tano na ya mwisho, uzoefu wa wachezaji. Yanga wamekuwa na wachezaji bora ambao pengine wana majina makubwa tofauti na Zalan FC. Wachezaji kama kina Bernard Morrison wameshiriki ligi ya mabingwa, wameshafika robo finali wakiwa na Simba, lakini wachezaji wakubwa kama kina Khalid Aucho, Gael Bigirimana, wakina Joyce Lomalisa, Faisal Salumu, lakini bila kusahau wengine kama kina Juma Shabani, Fiston Mayele wameshaweza kufanya vizuri wakiwa na AS Vita, na hiyo ni sababu kubwa mojawapo ambayo inawafanya Yanga kuweza kusonga mbele dhidi ya Zalan FC. Hivyo hizo ni sababu kubwa tano ambazo zinawapa nafasi moja kwa moja Yanga kuweza kusonga mbele dhidi ya Zalan FC. Lakini pila una maajabu yake, lolote linaweza likatokea. Ambacho natakiwa kufanya zaidi ni kuendelea kusubscribe Spoga Online ili kuweza kupata mambo makubwa mengi zaidi ya kimichezo kuelekea pambano hili kati ya Yanga dhidi ya Zalan FC, mchuano mtoano, hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, Yanga watafanya vizuri au watashindwa? Au je, Zalan wataweza kuwashangaza Yanga? Kaa nasi.